أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Naam, habari yako mtazamaji, na nadhani hujambo na ni mzima wa afya leo hii ukiwa tayari kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Jitambue. Takribani dakika 30 tunazitumia katika mazungumzo haya kwenye masuala ya utafiti, lakini vile vile kwenye masuala ya utumiaji wa dawa ya 4A9 au kutengemaa kwa afya ya mtu. Kama ilivyo kawaida, TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, nipo naye katika kipindi hiki kuweza kuzungumza masuala mengi zaidi, lakini vile vile tunaitazama hatua yako ambayo ulipokuwepo, ulipo sasa na wapi unatakiwa kuweza kuwepo katika safari yako ya afya. Jina langu ni Abubakar Harith. Twende pamoja kwenye dakika 30 katika mazungumzo haya baina yangu mimi na TR Msigwa. Baadaye kama ilivyo kawaida, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuchanganua mambo mengi mara baada ya kuweza kumsikia TR Msigwa kile ambacho atakachokizungumza. Karibu sana Tanzania. Kama ilivyo kawaida, tunakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe, lakini vile vile kuweza kuwa balozi mzuri zaidi wa kuweza kumfanya mwenzako kuweza kujitambua. Ajitambue katika hatua ipi? Ni hatua ya afya. Akumbuke alipotoka, alipo sasa, lakini wapi anatakiwa kuwa hapo baadaye katika hatua hii ya safari ya afya. Na tunazungumza mambo mengi zaidi, namna ya kutumia 4A9, namna ya kusambaa kwa 4A9, namna ya kuendelea kusifika kwa 4A9, hatua yake iliyokuwa nayo, lakini ni namna ipi itaendelea kumfanya mtu kuweza kunufaika zaidi katika maisha yake na namna ya kutumia, lakini vile vile ni namna gani mtu huyu atakuwa na faraja katika maisha yake kwa kutumia dawa ya 4A9 kwa kuishi na afya iliyo salama. Kipindi chetu hiki TR Msigwa umeshatueleza kwamba sasa upo katika hatua za kiwanda na karibuni tu Mungu atajalia kitakuwa salama zaidi. Labda kama itakuwa ni busara ukatuambia umefikia hatua ipi, tukapata maelezo zaidi, maana watu wana hamu sasa kujua TR Msigwa kiwanda chake kitakuwa lini kimekamilika, hatua gani ambayo umefikia hivi sasa.
Hatuoni sababu ya msingi ya kusema tumefikia wapi, lakini tumedhamiria kwa uwezo wa Mungu tarehe 1 ya mwezi wa 12 tufungue mlango kwa sasa tumeingia katika kiwanda chetu. Sasa tunamuomba Mungu atusaidie kile tulichodhamiria kitimie. Hili jambo mwezi huu ambao mwaka huu 1/7 tunatarajia tuanze kufungua rasmi, ili tunapoanza mwakani kiwanda sasa kianze kufanya huduma, kwa maana kianze kusambaza, tutafute watu wa biashara na kadhalika, kianze kufanya kazi kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kwa hiyo hapo ndo tulipofikia. Kwa maana hiyo tuko kwenye hatua za mwisho za mwisho. Baada ya hapo tena tunakuwa hatuna sababu yoyote ya kukaa, na tumekusudia kuonana na mkuu wa nchi, kumueleza ufanisi wetu, kumueleza matarajio yetu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wake wa kununua. Lazima tumueleze na tupige hesabu. Mtu anapokula ARV anapata kwa mwaka labda $70. Anapata nini? Tuna serikali au hela walipa kodi ni $70. Lakini kumbuka serikali ina uwezo wa kuhudumia watu wachache sana, ni takriban 200,000 na kitu hivi. Zaidi ya watu milioni 1 na kitu hawana huduma katika sekta hiyo. Kwa hiyo tutaeleza namna gani, maana ukimsikiliza kwenye mitandao na kwenye speech zake ni kubana matumizi. Kama una lengo la kubana matumizi, kwa mfano mtu akinunua dawa kwa mwaka $70 au 300,000 au 100,000, tutakupigia hesabu mtu akila 4A9 kwa mwaka, akinunua labda dozi 3 anapata CD4 zitamfanya aishi mwaka mzima. Kwa hiyo tutatizama ule uzalendo wake ni wa kweli au ni wa kisiasa. Kwa hiyo ni lazima tuonane naye kama kiongozi wa nchi. Tutamwanza waziri wake wa afya, tutamueleza. Baada ya kuzindua kiwanda hicho tutamwalika, lakini tutamueleza atueleze kwa nini asinunui dawa yetu. Lakini sio hivyo tu, tutawashawishi wabunge, na sio kuwashawishi tu, kueleza ukweli tulichokifanya. Na ndio maana tumekusudia kukusanya ushuhuda utaotuchukua takriban miezi 3 au 2, Bila kupumzika. Ushuhuda ule tuweke kwenye vyombo. Sisi tutakuwa tunazungumza kidogo, lakini tukiangalia ushuhuda ule Watanzania wote wauone. Baada ya ushuhuda huo tumwandikie barua waziri, kopi kwa waziri mkuu, kopi kwa rais, tumtake rasmi sasa anunue dawa ili tuwape Watanzania ambao hawana uwezo wa kununua dawa. Kama tunadhibiti madini kutokuibiwa, tafsiri yake tutakuwa tuna pesa ya kutosha inayoweza ikawasaidia Watanzania katika upande wa afya. Na upande wa afya Mtanzania asaidiwe kupenda kutumia anachokihitaji. Tutashangaa zaidi kuona dawa iliyopimwa na mamlaka yetu ikisema haina kemikali, alafu ikapewa nafasi dawa isiyopimwa na mamlaka yetu yenye kemikali. Tutapata wakati mgumu sana wa kumuelewa waziri wa afya, tutapata wakati mgumu sana wa kumuelewa mkuu wa nchi, na tutajiuliza kwa nini ule uzalendo upo kweli au ilikuwa ni lugha ya ulahai au lugha ya kisiasa. Kwa hiyo tunafikiri kwa kutengeneza hoja madhubuti zenye msingi, zenye vielelezo, zenye ushahidi wa kutosha, tunaamini tutakutana kama tulivyokutana na rais aliyopita tukamueleza. Ina maana sheria zile zingekuwepo kwenye rais aliyopita, vikwazo hivi tungekuwa tumeshavivuka muda mrefu. Lakini tunaamini, mimi ni Muislamu, sio ni tabu utambulishe imani yangu, kila jambo na wakati wake. Huenda Mungu hakutaka kipindi kile, ndio maana vikwazo vilikuwa vingi. Sasa hivi wakati umefika, vikwazo vimekwisha. Wajibu wetu sasa ni kuacha maneno mengi, kuendelea kuonesha jamii ya Kiafrika vitendo zaidi na kuikomboa bara la Afrika. Watanzania wamejitahidi kuipigania Afrika. Tumekomboa South Africa, tumesaidia Zimbabwe, tumesaidia nchi nyingi za Afrika. Sasa imefikia wakati wa Tanzania kusaidia afya za Waafrika wenzetu ili wawe wanafurahia kama wanavyofurahia uhuru wao uliotokana na ndugu zetu kuwasaidia, na waendelee kufurahia afya zao kuimarika kutokana na mawazo yetu kama Watanzania. Kwa hiyo undugu wa Afrika ni vizuri sana tukaudumisha kwa kusaidia zaidi kuliko kufanya biashara ambazo si salama. Naam.
Naam. Msigwa, katika watu wanaozalisha dawa za asili Tanzania si peke yako, wapo na wengine wanazalisha vile vile. Hatujui wanazalishia wapi, ikiwa na maana kwamba kiwanda na kitu kingine. Sasa wakati kiwanda kitakapokamilika, utawapa nafasi gani hawa wazalishaji pia wa ndani ambao nao pia wanajishughulisha na utabibu wa namna hii katika nao kupata nafasi ya kuzalisha?
Niliwahi kusema napenda kuona vijana wenzangu wakitoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ndio maana sipendi kujitukuza wala kujiita mtu fulani. Napenda kuwa huru, lakini nampenda zaidi mtu mwenye akili ya kufanya kazi zaidi, kwa sababu kama si ningefanya kazi zaidi, si ningefika hapa nilipo. Na nimesimama bila kushikwa mikono na watu kwa sababu ya kujituma. Mimi nikiingia asubuhi ofisini, nainuka ofisini saa 12 baada ya kusali magharibi. Na nikitoka hapo siendi disco, siendi bar, siendi kuvuta sigara, ni moja kwa moja nyumbani kwangu. Kwa hiyo Dar es Salaam, kwa vituko vya mji wetu na ushawishi uliopo katika mji wetu, ilikuwa ni rahisi nikaseme nikapumzishe mawazo baharini, au nikapumzishe mawazo kwenye taarabu, au nikapumzishe mawazo kwenye sehemu nyingine yoyote. Lakini sijafanya hivyo. Kwa hiyo sijawahi kwenda katika ukumbi wote wa disco wala ukumbi wote wa taarabu wala kwenye starehe yote. Nimechoka, nitakwenda kulala msikitini. Sikulala msikitini, nitakwenda moja kwa moja nyumbani kwangu. Kwa hiyo sikuwa na kijiwe chochote. Kijiwe changu alikuwa ni Mufti Simba na wazee wangu. Nikiona nimevurugwa na mapambano, nikirudi kwao nikiwahadisia, wakinituliza na wakinieleza namna gani maswahiba alivyowakuta na namna walivyopambana na matatizo hayo na hatimaye kufika katika mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo imenifanya nijue kuna watu wengi hawana watu wa kwenda kuwauliza.
Kuna watu wengi wanapoteza uhalisia kwa kukosa fursa ya kujitambua wako wapi na wanatakiwa kufanya nini. Ndio maana vijana wetu wengi wanaingia kwenye dawa za kulevya, vijana wetu wengi wanakula mirungi, vijana wetu wengi wanakula viroba, kwa sababu ameshindwa kupata fursa ya kujitambua yeye ni nani, ana mchango gani katika taifa, namna gani ailinde afya yake kwa kulisaidia taifa lake. Fursa hiyo ameikosa. Ndio maana katika maisha yangu sipendi upuuzi katika maswala ya msingi. Katika maswala yasiyokuwa na msingi tunaweza tukacheka tukafanya kile, lakini kwenye maswala ya msingi lazima tuoneshe hili tunalolifanya ni la msingi na tunalichukulia hatua. Kwa hiyo ndugu yangu yoyote atayetaka ushirikiano, milango yake iko wazi tu. Tunakaa, tunazungumza, tunashauriana. Kuna vijana wengi sasa hivi ni waganga, nimewasomesha, nimewaelekeza namna ya kufanya kazi. Wanafanya kazi, naenda kwao na kuta wanawake wawili wameendelea zaidi, maisha yao mazuri. Mtu alikuwa na mke mmoja ameongeza mke na mambo yanakwenda vizuri. Ni taaluma tumewapa na wanafanya kazi. Hata katika taifa la Omani, kwa vijana ambao tulisikia kidogo wanapinga 49, tumekuja kugundua ni wanafunzi wetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviona na wako kule muda mrefu, lakini kitu cha msingi sisi tutaendelea kuwaelimisha, tutaendelea kuwaelekeza, na wala nafsi yetu hatuna mushkil na mtu yoyote, hatuna chuki na mtu yoyote. Sisi tuna kazi kupambanua tu mchele ni upi, pumba ni ipi, ili tule chakula safi zaidi.
Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Baada ya muda huo tutarudi na kwako ili kusudi kuangalia hatua yetu ya pili ipoje. Usiondoke tafadhali.